Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena katika channel zetu za mapishi, na leo nimeungana na mayoutubers wenzangu watano ili kuwaletea mapishi matano tofauti ya kuku. Natumai mutayapenda sana na pia mutayajaribu. Bila kusahau kusubscribe katika channel zetu zote tano ili musipitwe na video mpya zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Video ya kwanza inatoka kwangu Tajiri's Kitchen, nami nawaletea mapishi ya kuku wa kupaka mtamu sana. Mahitaji yetu ni kuku, nimetumia vipande vinne, manjano nusu kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai, garam masala nusu kijiko cha chai, kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, limau ya unga na chumvi. Nimetumia limau ya unga kwa sababu ilikuwa sina limau fresh, lakini kama uko na limau fresh itakuwa ni vizuri zaidi. Na kuku nimetumia miguu na mapaja vipande vinne, lakini pia unaweza kutumia kuku vipande vyovyote tu vile ambazo utakuwa uko navo. Alafu nimeweka hizi lines, hizi mistari. Ni vizuri zaidi kumkata hizi mistari ambayo tunaita mitai, sijui mitai, ili spices ziweze kuingia ndani hadi nje. Kuku wako atashika spices kutoka ndani hadi nje, atakuwa na ladha vizuri zaidi. Alafu sasa tutamweka hizi spices zote kama mnavyoona, utazikoroga vizuri, yani uhakikishe zimeingia ndani kama hivi. Alafu tutaenda kumloweka kwa muda wa lisali moja, ama kama uko na muda hata masaa mawili pia sio vibaya, okay? Baada ya lisali moja kuku wetu yupo tayari. Kwa hivyo sasa naenda kumchoma. Kama uko na jiko la makaa unaweza kumchoma kwa mkaa, kama hauna mkaa utamchoma kwa oven kama hivi. Kwa hivyo naenda naweka kwenye hii tray nikamchome na oven kwa moto wa juu. Akishaiva upande wa kwanza nitamgeuza upande wa pili, nao nimchome aive kama hivi mnavyoona. Sasa tunaanza kukaranga. Nitaweka mafuta katika sufuria yangu kama hivi, alafu nitaweka kitunguu maji nikipike hadi kuiva. Baada ya kitunguu maji kuiva, nitaweka tangawizi mbichi na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Vitaiva kwa muda dakika moja. Baada ya kuiva navyo nitaweka binzari nusu kijiko cha chai, na pia nitaweka manjano nusu kijiko cha chai na pilipili manga nusu kijiko cha chai, na pia nitaweka majani ya mdalasini. Alafu pia nitaweka limau tena ya unga, kama uko na fresh nimesema ni vizuri zaidi. Na pia nitaweka pilipili, kama unapenda pilipili unaweza kuweka pia pilipili. Kwa hivyo nitavipika hivi kwa muda wa dakika moja kwanza. Sasa tunaweka nyanya moja kubwa niliyoisaga, alafu pia nitaweka nyanya ya kopo vijiko viwili vya mezani. Nitakoroga vizuri na nitaacha vipikike kwa muda wa dakika mbili. Baada ya dakika mbili nitaweka tui la nazi zito vikombe viwili. Nitakoroga vizuri na nitaacha lipikike kwa muda wa dakika tatu. Baada ya hapo nitaweka dania ama majani ya gigilani kwa jina lingine na pilipili mbichi ili kupata harufu nzuri ama ladha nzuri zaidi. Na nitazima jiko langu, alafu nitaweka kuku na nitakoroga vizuri ili wapate kukolea hizi viungo na spices vizuri. Alafu baada ya hapo nitazima jiko langu na nitaipua. Na kuku wetu wa kupaka yupo tayari kama mnavyomuona, anapendeza kweli kweli na ladha yake, wow, utapenda wewe. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Na video ya pili inatoka kwa Farwat Kitchen, naye anawaletea kuku wa maziwa mala wa kuoka, mtamu mtamu kabisa.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa maziwa mala wa kubake kwa oven. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu, kuku mzima wa medium size. Kwa hiyo nitatia kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi vijiko viwili vikubwa, chumvi kiasi chako. Nitaweka chicken masala kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai.
Paprika kijiko 1.5 cha chai, dania ya unga kijiko 1 cha chai, pilipili manga kijiko 1 cha chai, mafuta ya kupikia au mafuta ya uto vijiko 2 vikubwa. Alafu nitaweka na maziwa mala au mtindi kikombe 1. Alafu nitakamulia ndimu au limau moja. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Ama pia unaweza ukachanganya mahitaji yote kwenye maziwa mala, alafu baadaye ukamwagilia kwenye huu kuku, alafu ukachanganya. Na pia kwa nyama unaweza pia ukafanya hivi hivi. Kwa hiyo kisha mfunike kuku wako umwache kwa jisaji moja ili madawa yazidi kukolea ndani, kuingia ndani. Na baada hapo mpe kuku wako kwa moto wa 250 degrees Celsius kwa takriban jisaji moja kwa moto wa juu na chini kwa takriban jisaji moja. Na pia badala ya oven unaweza ukatumia makaa, ukamfinika kuku wako kwa makaa ya juu na chini. Na ukimwona kuku wako bado ana maji mengi, yani hajakauka, unaweza ukaongeza muda, yani jisaji moja ukaongeza muda zaidi ili akauke vizuri. Na baada hapo kuku wetu yuko tayari. Kwa hiyo utampakua, unaweza ukaandaa kuku huyu kwa chips, wali, unaweza pia ukaandaa kwa mkate wa mofa au chakula kingine chochote utakachopenda mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukapika kwa design hii hii kutumia nyama. Video ya nyama iko hapa kwenye YouTube channel yangu, nitawekea link kwenye description box. Na pia mkijaribu mapishi haya msisahau kunitag Instagram na pia kunifollow Instagram na kulike page yangu ya Facebook @FarwatKitchen. Na pia unaweza ukampamba kuku wako kwa tomato kama hivi, au unaweza ukampamba kwa pilipili boga au cucumber.
Video ya tatu inatoka kwa Mapishi ya Zanzibar, naye anawaletea kuku wa sekela mtamu sana. Na samahani, video yake haina sauti na mapishi yake ni mazuri sana. Video ya nne inatoka kwa Rukia's Kitchen, naye anawaletea mapishi ya kuku tika mtamu sana.
Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni upishi wa kupika kuku tika mtamu sana. Makinika nami hadi tamati.
Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji kuku mzima aliyooshwa vizuri, ndimu moja, tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula, kitunguu saumu na tangawizi vijiko viwili vya kula, manjano kijiko kimoja cha kula, chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, paprika ya unga kijiko kimoja cha kula, mafuta vijiko viwili ama vitatu vya kula, siki vijiko viwili ama vitatu vya kula na maziwa ya mtindi kikombe nusu. Hatua ya kwanza, utamkata kuku wako kiasi upande zote kama unavyoona kwa video ili viungo viingie ndani vizuri. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka maziwa ya mtindi kikombe nusu, siki vijiko viwili ama vitatu vya kula, mafuta vijiko viwili ama vitatu vya kula, manjano kijiko kimoja cha kula, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula, chumvi kiasi chako, paprika ya unga kijiko kimoja cha kula, pilipili manga ya unga kijiko kimoja cha chai, na kisha utakamulia ndimu moja ama nusu na utaweka na tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula na uchanganye kila kitu vizuri. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe umechanganyika kama hivi. Alafu utaweka kuku wako ndani ya oven dish na kisha weka mchanganyiko wako wa spices na upake kila upande katika kuku, na hakikisha umepaka ndani ya kuku, usibakishe pahali popote. Utamgeuza kuku wako upande wa pili na umpake spices kila upande kama unavyoona katika video, usisahau pahali popote. Ukishamaliza kupaka spices zako, utamfunga kuku miguu ili wakati wa kumchoma miguu yasifunguke na kuwa upande upande. Ni muhimu sana kufunga miguu ya kuku, na kisha utamfunika kuku wako na umweke pembeni kwa jisaji moja ama mawili ili viungo vikolee vizuri. Baada ya jisaji moja ama mawili, utaweka kuku wako kwa oven na umchome kwa moto wa 220 kwa jisaji moja na dakika 10. Wakati kuku wako anapikika, ikifika dakika 30 utamgeuza kuku wako upande wa pili polepole na umchome kwa dakika 30, na kisha utamgeuza kwa mara ya mwisho na umchome kwa dakika 10 zilizobakia. Na kuku wangu wa tika yuko tayari kama unavyoona katika video, ameiva vizuri upande zote na ana rangi nzuri. Andaa kuku wako katika sahani na utatolea kwa chipsi, mkate, salad ama ugali ama kitu chochote upendacho, na enjoy kuku wako wa tika. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.
Video ya tano inatoka kwa Swabrina Ahmad, naye anawaletea mapishi ya kuku wa nazi kwa mchicha. Tamu tamu kabisa. Na samahani, video yake haina sauti.